Na kunitakia heri. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wewe nakushukuru sana na naomba unifikishie salamu zangu kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Kwa njia ya kipekee napenda kumshukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi ya kuja kushukuru katika bunge lake hili, lakini kwa kuniunga mkono na sapoti yake. Mheshimiwa Spika amefanya kazi kubwa sana ya kuwasiliana na maspika wenzake kuhakikisha kwamba pale ambapo tulikuwa tunapata ugumu katika baadhi ya nchi, Mheshimiwa Spika aliwasiliana na maspika wa nchi hizo husika na kutuombea kura. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika nakushukuru sana. Lakini haikutosha, Mheshimiwa Spika naye aliruhusu wabunge wake kuweza kushiriki katika kampeni hii, Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, Mheshimiwa Elibariki Kingu, Mheshimiwa Neema Lugangira, Mheshimiwa Shamsia Mtamba, Mheshimiwa Mwenisongole. Lakini kuna wabunge wengine nao walishirikiana na mimi ambao wako katika forum mbalimbali, ambao wana mawasiliano na wabunge mbalimbali katika bara la Afrika, nao kwa njia moja au nyingine nao nawatambua na kuwashukuru sana kwa mchango wao mkubwa. Nimshukuru katibu wa bunge na watumishi wa bunge, nao katika safari hii kwa kweli nao walinipa ushirikiano mkubwa sana. Katika mchakato huu ilibidi wakati mwingine nisishiriki vikao vya kamati na kamati ya bunge, lakini katibu wa bunge alikuwa anafuatilia kwa karibu na kunipa sapoti kubwa sana, naye natumia nafasi hii kumshukuru sana. Nawashukuru waheshimiwa mawaziri, nao nilipata meseji nyingi sana kabla ya uchaguzi na baada ya uchaguzi kunipongeza. Lakini hapa niwashukuru sana, na hili nataka niliseme. Tulienda na mawaziri wawili Congo Brazzaville, waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Mahmoud Thabiti Kombo akiwa na wiki tatu tu tangia akiwa waziri, lakini kazi aliyofanya ilikuwa kazi kubwa sana. Naomba kumpongeza sana waziri wa mambo ya nje. Lakini naomba nimpongeze waziri wa afya Mheshimiwa Jenista Mhagama. Naomba huyu tumpigie makofi makubwa sana. Alikuwa ana wiki mbili tu tangia ateuliwe kuwa waziri wa afya, lakini akiwa pale Congo Brazzaville ilikuwa kana kwamba ana muda miaka 5, maana mawaziri wote aliwavaa. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa Jenista Mhagama. Namshukuru sana Mheshimiwa Stergomena Tax, na yeye alitumia influence yake kubwa sana tukiwa Harare kuwafikia nchi mbalimbali za SADC. Kwa hiyo Mheshimiwa Stergomena Tax nawe namshukuru sana. Nawashukuru waziri waliopita waliohudumu katika Wizara ya Mambo ya Nje, Mheshimiwa January Makamba, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, nao katika hatua za awali kampeni hii waliibeba sana. Kwa hiyo nao napenda kuwashukuru sana kwa mchango wao mkubwa. Niwashukuru makatibu wakuu wa Wizara Mambo ya Nje, Wizara ya Afya na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa kweli nao walinipa ushirikiano mkubwa sana. Timu yetu ya kampeni ilikuwa na wawakilishi kutoka Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Afya ikiongozwa na wenyeviti wenza Balozi Robert Kaindaguza na Naibu Katibu Mkuu Grace Magembe. Kwa kweli nawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo waliifanya. Mabalozi wetu wote wa Tanzania wanawakilisha nje ya nchi wote walishiriki kuhakikisha kwamba jambo letu hili linakwenda vizuri, nao nawashukuru sana. Watanzania, katika jambo ambalo lilituunganisha Watanzania ilikuwa katika mchakato wangu, hakuna comment mbaya ambayo tuliona kwenye mtandao. Nao nataka kuwashukuru sana Watanzania wote na vijana wote ambao walihakikisha kwamba tunafanya kampeni ya kistaarabu na katika mitandao, nao nawashukuru sana vijana wote. Wana Kigamboni ninawashukuru pia, walinibeba miaka 15 kama mwakilishi wao na wamenisapoti sana, na mpaka sasa hivi tunaendelea kunipa support katika utumishi huu. Lakini washukuru mawaziri wa afya wa bara zima la Afrika kwa kuniunga mkono na kunichagua kuwa mkurugenzi katika nafasi hii ya kanda. Mheshimiwa Naibu Spika, nafasi hii si ya kwangu. Nafasi hii ni ya bara la Tanzania, lakini nafasi hii ni ya bara zima la Afrika.
Naposimama hapa Mheshimiwa Spika, nakuwa Mtanzania wa kwanza kushika nafasi hii.